Watu waongo waongo. Kwa sababu gani unajua? Hivi hivi simu. Unajua kuna watu wanakaa ndani tu lakini wanapiga hela. Eh?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kupitia simu. Alafu mimi naongea na wewe, wewe unajionyesha urembo urembo ndo nini sasa? Eh?
Yaani unajua kuna nani mazingira.
Ah, wewe tatizo lako unazidisha sana ukaribu wako na simu. Yaani wewe unaifanya simu kama ndo mpenzi wa dhati, wakati kabisa kuna mambo sometime inabidi tuongee kishikaji. Eh? Nini sasa maana ya kukutana alafu mtu wewe upo busy tu na simu?
Yaani unajua simu inafariji. Kwa hiyo yani simu inaweza kukutoa stress, simu inaweza kukutanisha na watu tofauti tofauti. Ndio maana muda mwingi sana nakuwa nayo kwa sababu
Sasa sisi tupo wote hapa, unaniambia inaweza kukutanisha na watu wengine wakina nani, wakati mimi nipo na wewe hapa? Mimi ndio inabidi nipo na wewe tupige story. Wewe eti upo na mimi tena upo busy na simu yako. Sasa hapo ndio inakuwa nini? Ndio inakuwa magazi juto hapo. Ah, kama kaa. Muona bwana. Acha mambo ya ajabu.
Alafu yule jamaa fundi ujenzi kumbe.
Walopita hapa. Yule fundi.
Hiyo ndio nyumba ya bondeni kajenga yeye pale.
Ah.
Sasa ile nyumba akanyoosha bana.
We. Kwa masiala nini?
Ukiangalia nyumba ukiambiwa kajenga yeye huwezi kuamini. Yaani uamini nyumba kali kweli kweli. Sema mimi mwenyewe nitajenga suni tu.
Lini?
Suni?
Suni haina jina bwana.
Ah, ni suni hivi karibuni nitajenga.
Ah.
Sasa nataka nitoe mjengo mmoja mkali ghorofa moja.
Kila kitu kinawezekana.
Hapa kuna mchongo tunausikilizia.
Upi mchongo upi bwana Mike, acha kudanganyana bwana hapa.
Nakwambia hiyo.
Mchongo upi?
Cha wewe kumbe hujakaa kwenye kikao cha mwisho.
Kwa kumbe mwanangu wewe michongo unayo, lakini kusema kuwapa wenzio hutaki au vipi bwana?
Kikao cha mwisho cha wanaume kinasema hivi. Wewe hata kama huna mpango mwingine, jipe imani, sema kuna mchongo unausikilizia, huenda ukatokea siku yoyote. Ndio maana ile, ndio maana nimekwambia hata mimi kuna mchongo unausikilizia.
Au kama unajipa imani.
Hapa kama najipa imani wa kujenga nitakuwa mimi bwana.
Sasa mi bwana nimepiga windo akili yangu hapa. Kuna idea nimepata. Unajua sisi tumekuwa tunazagazagaa hapa mtaani kwa muda sasa. Umeona? Kuna muda naona kama dharau sasa zinakuwa nyingi.
Kwa nini?
Ah, we bila kazi bila kitu chochote, unajua watu wanatuvumilia tu basi.
Ah, basi tu.
Ah, wewe hawakusemaji ndugu yangu.
Ah, mimi tena hivi na nywele zangu nilivyoziunguza.
Ah, hivyo. Kizizwa hivyo. Ah, hivyo unaonekana muuni uliokosa ramani.
Wanasema kwanza muuni nimekosa ramani, naonekana kijana fulani hivi mshenzi mshenzi, da niwe acha.
Waovyo. Sasa hapo ndugu yangu inabidi sisi tujiajiri. Umeona? Unajua kuna kutafuta ajira na kujiajiri, au kutafuta ajira ambayo mtu akiangalia hivi anaona kama umejiajiri. Wewe umesoma hapo?
Yeah.
Ehe, yani kitu fulani hivi unique and percentage pure. Wazungu hiyo wanakuambia.
Okay. Hiyo ulifundishwa chuo.
Umeona? Hiyo chuo hiyo. Kitu ambacho vipi ujue? Sisi hapa tulipo inabidi kwanza tuwe na mtaji. Umesoma?
Mtaji sasa si mambo ya kutafuta hela hayo. Yaani mtaji lazima tutafute hela ili tutoboe.
Ah, sio lazima hela.
Eh, una maana gani kukopa?
Yaani hapo hiyo inabidi sisi tujimaintain, afu ndo tunakuja kupiga hela.
Ah.
Umeniona?
Hiyo ndio njaa.
Wewe ulikula kwani?
La wapi. Sema mimi si nimeamka asubuhi nimejishindilia maji, tumbo langu zuri. Kwa hiyo hata nikinywa maji mapema haliumi.
Hamna, ujue pale pale mtaani sasa hivi ujue ipo vipi. Asubuhi chai ipo. Ila hamna vitafunio wanatuuzia.
Tafuna utajua mwenyewe. Yeah.
Yani pale anapika mama ila baba yeye ndo anakaa nazo. Kwa hiyo kama ukitaka kunywa chai unaenda unanunua pale. Na kwa nyumbani pale andazi dogo 200.
Andazi dogo.
Ndo faza anavyouza kwa sababu anasema wao wenyewe wakubwa. Ila madogo wale wanakunywa chai vizuri. Ila sisi pale tu tumepewa chai ambao kitafuno unanunua.
Sisi wanatutesa, sijui wanatutenga.
Najiuliza nyumbani kabisa hivi, nyumbani kabisa ninunue chai kama mgawani. Na kweli mwanangu unanunua kama mgawani.
Kuna muda wangu wewe inakuuma, ndio hivyo una jinsi tu.
Turudi pale pale kwenye kujiajiri. Yaani sisi inabidi tupate silaha ndogo tu. Kwanza tupate pamba. Nasoma.
Yaani pamba zile za nani zile za vidonda zile.
Sio hizo bwana, we vipi bwana? Yaani tupate ile vya ukali.
Na kodi. Oh my God, oh my Lord, oh my Lord, kodi.
Hii wanaita kodi, yani unyamwezi wa mapenzi ya mapenzi ya. Mimi ndo haya nilochukua nazikizungumzia. Yaani mimi nakupa dili za maana, wewe unadili na mahusiano. Yaani wewe mwanangu, alafu wanawake mwanangu, wanawake paka hela.
Basi basi fresh
Yaani wanawake huwezi kuwapata hivi hivi.
nyingine.
Mambo ya kusema Facebook mahusiano.
Ah, amna, kuna pisi moja imejichanganya basi ndio inajifanya inanipenda kama mamangu mzazi.
Njaa achana na hao watoto wadogo. Kwa hapa sisi tupate kodi. Ishapata kodi ambayo mnyamwezi unamuona kama ule. Ujue mwanangu una muonekano fulani wa kistar. Yaani ukisema wewe, ukisema upo hivi umetulia hivi, mtu mwingine yoyote akikuona anaona kabisa huyu kijana akaibuza. Huyu yupo maeneo fulani hivi anakula bata zake. Ndio hicho kitu ambacho mimi na alafu sasa tukishakula kodi tunatafuta maeneo fulani hivi classic.
Acha.
Sawa? Tunaenda pale tunajiposition. Katika kule kujiposition tunaanza kutafuta nani? Mishangazi. Kwa sababu sasa hivi mwanangu hii mishangazi ina hela vibaya mno. Yaani siku hizi unakuta kuna wamama wajane nini wametulia wana hela zao, wao wanachohitaji ni faraja tu basi. Unakuta wengine hawana wanaume, wanaume zao walishakufa, au wengine sawa walishatengana na wanaume zao, yani wapo tu, na kuna masingo mothers fulani hivi, unajua zile wamepoa au vipi bwana? Kwa wale wanachohitaji hawatakagi shida sijui eti useme unamuonga au vipi? Wao wanachotaka tu ile
Ile batazari.
batazari. Kumbe umenielewa hapo eh. Wao wanachotakaga ni ubatazari tu. Basi hiyo ndio inakuwa ajira yako. Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi ajira ni mishangazi. Au kwamba ukipoint hivi ni umeipoint. Alafu sasa silaha namba 1 unatoa haya. Unajua wale hawatakaji mtu fulani ambaye anawaheshimu heshimu sana. Eti ukute mshangazi hivi unaenda unausalimia eti shikamoo sijui nini.
Yaani
Wewe unakomaa. Kwanza inabidi umpange ajione yeye binti. Fika pale mambo mrembo. Mi mrembo, we bado mrembo bwana, we bado mtoto mdogo. Unajua zile swaga zile. Yaani unamweka mtu kwenye misingi anajiona kabisa yani ni kijana mwenzio. Wewe
Sema ujue unakuja. Yaani hapa nakuona kabisa unakuja kwenye njia ambayo sasa mimi kichwani kwangu naifikiria toka muda mrefu.
Umeona eh? Kumbe hata wewe uliwaza hivyo hivyo.
Yaani mimi muda mrefu ujue naifikiria hii njia, unayoniambia sasa hivi. Kwa sababu gani?
Ile inakutunza eh.
Kwa sababu gani ujue? Wamama watu wazima wanalea. Wanalea, afu kuna muda mwingine ukiwa na shida na hela ndogo ndogo sijui nini hivi wanakupa.
Wanakupa.
Ndio maana mimi hapa plani zangu kichwani nilipokaa nikawaza nikasema nikimwambia ndugu yangu hili sijui litakuwaje.
Hilo limepita, hilo limepita.
Ila kwa kuwa umenianza mwenyewe kuniambia, mimi nadhani mpaka sasa hivi ni mjomba wako. Yaani mimi kuwa mjomba wako, mimi yani nitafurahi sana. Kwanza mimi mjomba, nikiwa mjomba wako mimi sinaona mambo madogo madogo yanakuwa yanaenda fresh, nitakuwa na clear ile deni deni sijui nini ile vitu vidogo dogo.
Asa mimi sijakuelewa hapo. Yaani unakuwaje mjomba?
Yaani si yule shangazi yako, shangazi yako mimi nampenda kinoma, yani shangazi yako namuelewa hakuna mfano. Yaani mimi hapa kama kwa kuwa wewe mwenyewe umesema bwana mwanangu sasa hivi tudili na mashangazi. Ina maana shangazi yako yule pale ukiwa naye mimi nimetoboa.
Acha kujitoa akili bwana Mike. Mimi nimekwambia mishangazi, yaani inabidi tudili na watu wengine fulani hivi wenye umri wao ndo tudili nao.
Sasa si yule shangazi? Kwani si shangazi yule?
Sio shangazi yangu mimi nimekwambia tudili na mishangazi, mi mama mengine ipo nje. Sawa, nataka udili na shangazi yangu mimi.
Wewe mwanangu umenipa wazo zuri hapa. Sasa hivi hapa nafanya nini?
Sasa we ndo uwe mjomba wangu mimi Mike, hebu jiheshimu wewe. Nimekwambia tudili na mishangazi, wewe unataka kudili na shangazi yangu mimi ili wewe.
Sasa yule bisi nimemuelewa ndo maana nakwambia.
Sasa unamuelewaje yule shangazi yangu mimi? Yule si ndugu yangu mimi babu.
Wewe umenipa wazo zuri. Sasa mbona sasa hivi unaanza kubadilika?
Sikiliza mwanangu, chukua simu. Itoe simu yako. Toa simu yako. Toa lock. Toa lock. Toa lock. Ingia kwenye meseji zako.
Ingia tu kwenye meseji zako.
Ah, nimeingia.
Ah, endelea kuchat.
Ah, yani umesikia? Wakusmart.